Hello, karibu katika video yetu ya siku ya leo katika channel yetu hii pendwa kabisa piusjustus.com, ambapo tunawasaidia wajasiriamali na vijana au mtu yeyote yule ambaye anahitaji kuuza bidhaa yake kupitia mtandao wa internet. Hapa tunakuonyesha skills tofauti tofauti ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupata wateja wengi kupitia mtandao wa internet. Kama unavyofahamu sasa hivi kila mtu katika mtandao wa internet, kwa kuna jinsi ambavyo unaweza kutumia mtandao huu au technique ambazo utazitumia katika mtandao huu wa internet kuweza kuwapata wale watu na kuwa wateja wako. Jina langu ni Pius Justus Mlilie na karibu katika video yetu ya siku ya leo, na leo hii nitakwenda kujibu swali la mmoja wa watazamaji wetu ambaye ameuliza kwenye WhatsApp yangu. Ameweza kuuliza swali ambalo leo hii nitakwenda kulijibu na nahisi itaweza kuwa faida kwa watu wote. Anasema, habari kaka, samahani, nimependezwa sana na video zako ambazo unazitoa katika channel yako ya piusjustus.com. Swali langu nataka kuuliza hivi, je, unawezaje ukapata wateja kupitia mtandao wa internet au ni sehemu gani hasa hasa ambazo unaweza ukazitumia kuweza kupata wateja kupitia mtandao wa internet? Naomba unijibu swali hilo na nitafurahi sana kusikia majibu hayo. Asante sana ndugu Alfred kwa swali lako. Swali hili ni muhimu sana kwa watu wote ambao wanapenda kuweza kutumia mtandao wa internet kuweza kujiongezea kipato au kuweza kupata wateja waweze kununua bidhaa wanazoziuza au huduma wanazozitoa. Na tuambatane kwenye ubao hapa ni kuonyesha ni sehemu gani ambapo unaweza kupata wateja kwenye mtandao wa internet. Okay, kama alivyouliza swali mwenzetu kwamba ni sehemu gani ambapo anaweza kupata wateja kupitia mtandao wa internet na hatimaye akaweza kuuza bidhaa zake. Chukulia mfano wewe katika mtandao gani? Inawezekana uko katika mtandao wa Facebook, inawezekana unaangalia sana video kupitia YouTube, lakini pia inawezekana kabisa unatumia Google au unatumia Instagram na mitandao mingine. Kwa hiyo hii ni mitandao maalum kabisa ambayo unaweza kukutana na wateja wako watarajiwa ambao tunaita prospects. Kwamba huku ndiko ambako unakuta watu wengi zaidi ambao wana matatizo mbalimbali, kwa sababu ili uweze kuuza bidhaa yako, hakikisha bidhaa yako inaweza ikatatua matatizo ya watu. Kwa hiyo nitakuonyesha moja kwa moja kutumia baadhi ya mitandao hii ambayo nitaizungumzia kwa siku ya leo, ambayo nimeiandika hapo juu: Facebook, YouTube, Google, Instagram na mitandao mingine. Nitaanza na Facebook. Chukulia kwamba hii ni Facebook yako, kuna marafiki zako hapa, halafu hapa kuna tangazo lako, lakini pia kuna vitu vingine hapa. Huu ni mtandao wa Facebook. Sio kama tunaelewana vizuri. Na mtandao wa Facebook duniani una watu zaidi ya 2.5 billion ya watumiaji kila siku kwenye mtandao huu wa Facebook. Kwa hao wote ni watu, hawa ni prospects. Hawa 2.5 billions ni wateja ambao utakuta kwenye mtandao. Na kati ya watu hao kuna watu ambao wana matatizo yanayowasumbua sana katika maisha yao ya kila siku, na solution yake na majibu ya matatizo hayo inawezekana kabisa unayo. Inawezekana kuna watu wanasumbuliwa na kansa, inawezekana kuna watu wanasumbuliwa na kisukari, inawezekana kuna watu wanasumbuliwa na jinsi ya kupata wateja kwenye mtandao kama mwenzetu alivyouliza. Inawezekana kuna watu wanahangaika na jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata scholarship kupitia mitandao. Inawezekana kuna watu kabisa wanahangaika na jinsi gani ya kuweza kupata kazi kupitia mtandao na vitu kama hivyo. Kwa hayo ni baadhi ya matatizo ambayo watu yanawasumbua kila siku. Kwa hiyo wewe utafanyaje ili uweze kumpata huyo mtu na uweze kutoa tatizo? Kwa lazima ujiposition kama mtu ambaye unatatua ile tatizo. Kwa hii ni Facebook, umetangaza tangazo lako la video, unatatua tatizo fulani. Kwa mtu atakapoingia kwenye Facebook, anapokuwa na scroll kwenye Facebook, anapokuwa anapita kwenye Facebook, basi anaweza akaona tangazo lako na kusimama na kuweza kusikiza ile tangazo. Kwa hiyo baada ya kusikiza ile tangazo, huyu mtu ataweza kwenda kwenye peji ya pili, ambapo kwenye peji ya pili unakusanya contact zake. So unapokusanya contact zake, either ni kwenye WhatsApp, umempeleka kwenye WhatsApp ambapo unataka uwasiliane naye zaidi ili uweze kumsaidia zaidi. Kwa ataingia kwenye WhatsApp, kwa sababu WhatsApp yako utakuwa umesha link na tangazo lako pale. Kwa atakapouliza kwenye tangazo ataingia moja kwa moja kwenye WhatsApp. Na WhatsApp yako inabidi uiset ili iweze kufanya kazi automatic, kwa sababu kuna WhatsApp ambayo unaweza kuitumia wewe kuweza kuset ikawa automatic, kwamba mtu akiweza kuwasiliana na wewe moja kwa moja kwenye WhatsApp, WhatsApp yako inaanza kuwajibu ujumbe automatic kulingana na huduma unaitoa. Kwa hiyo mtu atakapobonyeza tangazo lake ataingia hapa, utakuwa umepata namba yake tayari, na hatimaye atapata ujumbe wa kitu ambacho unajaribu kukisolve au wa tatizo ambalo unajaribu kulisolve, aidha atakutana na jinsi gani ambavyo unaweza kutatua tatizo lake. Maana hapa sasa unazungumzia product ambayo unaiuza. So kama atakuwa yuko willing na kweli ana lile tatizo, basi ataweza kwenda mbali zaidi na kufanya manunuzi. Kwa hapa ndipo ambapo ataweza kununua ile bidhaa ambayo umeitangaza hapa. Kwa hivyo ndivyo ambapo unapata wateja. Kwa Instagram, Facebook ni sehemu moja hapo ambapo unaweza kupata wateja, lakini pia Instagram, IG vile vile ni sehemu ambapo unaweza kupata wateja. Umeweka tangazo lako pale, kwa mtu anakuwasiliana na wewe moja kwa moja kwenye WhatsApp yako, then akifurahi na huduma ambayo unaitoa ataweza kuja hapa kufanya manunuzi. Vile vile kwenye YouTube anaweza kawa na YouTube channel. Unaweza kuwa na YouTube channel yako na watu wakaweza kuangalia video kwenye channel yako na hatimaye wakapata namba yako ya WhatsApp, wakiwasiliana na wewe direct, WhatsApp yako itaanza kuwajibu message na hatimaye wataweza kuweza kununua kile kitu ambacho umejaribu kukizungumzia ili watu waweze kununua na kusolve matatizo yao. Kwa hiyo sehemu ya kupata wateja ni sehemu nyingi sana kupitia mtandao wa internet. Inawezekana ni Facebook, inawezekana ni Instagram, inawezekana ni YouTube, inawezekana ni Google au sehemu yoyote ile ambapo umeweka tangazo lako. Kule ndiko ambako unapata watu. Kwa hiyo utakisha, manake hakikisha unamtoa mtu kutoka kwenye ile mitandao kumuingiza kwenye platform yako. Inawezekana ikawa ni WhatsApp group au WhatsApp namba yako, then hapo ndipo ambapo unaweza kumuelezea mtu kuhusiana na huduma unayoitoa, hatimaye akaweza kupurchase au akaweza kununua kile kitu ambacho unaweza kukiuza. So asante sana, nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Hakikisha una subscribe kwenye channel yetu hii ili usiweze kupitwa na video nyingine. So kuna kipicha kinaonekana hapo, basi bonyeza kipicha hicho uweze kusubscribe, hatimaye tuweze kwenda pamoja. Asante sana, nikutakie siku njema. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Ndilie.